Ni swala gani ambayo mtu akiswali ni haramu kwake na akiacha ni haramu kwake?
Swala yenye mtu akisali ni halali, ni haramu, na akiacha,
Ni haramu. Ni haramu.
ngoja kwanza.
Tafakari, tafakari. Nina swala limoja tu ambalo ukipatia unapata franga 2000. Swala yenyewe ni hili: ni swala gani ambayo mtu akiiswali ni haramu na akiacha ni haramu? 2000 hiyo. Je, uko tayari? Ukipatia unapeleka noti ya franga 2000 kwacha, na ukishindwa basi zimeondoka hizo. Je, ni ipi swala ambayo mtu akiiswali kwake ni halali? Ni ipi swala ambayo mtu akiswali kwake ni haramu na akiacha ni haramu?
Nasema mtu kama anataka kuswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, leo niko katika kipindi cha Barabarani Elimika na Mtaa. Swali letu ni limoja tu mjini linalosema ni hili: je, ni swala gani ambayo mtu akiswali ni haramu kwake na akiacha kuswali ni haramu kwake? Njoo tuelimike na jamii. Tutatembea mtaani hapa, namuona dadangu Samani, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Laila.
Swali letu ni limoja tu. Je, uko tayari? Ukipatia unapeleka noti ya franga 2000 kwacha, na ukishindwa basi zimeondoka hizo. Je, ni ipi swala ambayo mtu akiiswali kwake ni halali? Ni ipi swala ambayo mtu akiswali kwake ni haramu na akiacha ni haramu?
Nasema mtu kama anataka kuswali.
Ni swala gani ambayo mtu akiswali ni haramu na akiacha ni haramu? Narudia swala. Ni swala gani ambayo kuswali kwake ni haramu na akiacha ni haramu?
Kusali.
Hiyo imeenda hiyo. Amekosa jibu. Ndugu Muislamu, kama unajua unalo jibu, andika hapo kwenye komenti, na kama hujui tuandikie tukupe majibu. Tuna kijana mwingine hapa. Kijana anakimbia. Tunaendelea huko na tunaendelea tu. Tuingie tuwafuate huko ndani, tuwafuate huko ndani. Tuwafuate huko ndani. Wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zuhura Khalid Mahmud
Huu mtaa unaitwa aje mtaa?
Kawaletu.
Kawale tu. Tuko Kawale tu Malawi Dzaleka. Naam, swala letu ni limoja. Ukipatia 2000 na ukishindwa imeondoka.
Ondoka yo.
Naam. Ni swala gani ambayo mtu akiswali ni haramu kwake na akiacha ni haramu kwake?
Swala yenye mtu akisali ni halali, ni haramu, na akiacha,
Ni haramu. Naam. Ni haramu.
ngoja kwanza.
Tafakari, tafakari.
Kiswali ni haramu na ukiacha ni haramu.
Naam.
Toka hiyo, ngoja kwanza niwaze.
Waza
Ukiswali haramu na ukiacha haramu.
na ukiacha haramu. Naam.
Maroyo sijui.
Allahu akbar. Naam, kama una majibu ndugu mtazamaji, tuandikie kwenye comment hapo na ushare na ulike na bila kusahau subscribe kwa ajili ya kueneza elimu kwa jamii. Tunaendelea na kipindi chetu cha Elimika na Mtaa. Swali letu ni lile lile limoja tu kuanzia huko mpaka hapa tulipofikia. Swali letu hili ni limoja tu. Atakayepatia anapeleka franga 2000 na ukifeli ndio unaondoka hivyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Abubakar.
Abubakri.
Naam.
Wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Mi ni mwenyeji.
Nina swala limoja tu ambalo ukipatia unapata franga 2000 Swala yenyewe ni hili.
Naam. Naam.
Ni swala gani ambayo mtu akiiswali ni haramu na akiacha ni haramu? 2000.
Eh,
Naam.
Swala ukilisali ni haramu na uliza tena nisikie.
Haramu. Ni swala gani ambayo ukiiswali ni haramu na ukiacha ni haramu?
Eh, inanishinda hii.
Ndugu Muislamu, tuandike majibu kwenye comment, lakini bila kusahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza na kushare kwa wengine ili tuchangie maswala. Naam, tunaendelea kuulizana maulizo. Tuna binti yetu hapa, kijana, njoo hapa. Njoo hapa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani? Geuka hivyo kuone.
Naitwa Shani Muhammad.
Shani Muhammad. Swala letu ni limoja tu. Ni swala gani mtu akiswali ni haramu na akiacha ni haramu?
She. Uki kama sherudilia
Ukiacha ni haramu na ukiswali haramu.
kama.
Naam, naona huyu limeondoka hili. Tunakwenda huku. Njoo kameramani. Kama tunakwenda huku kwa ndugu yetu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Idi Hamisi.
Idi Hamis. Swali letu ni limoja, ukipatia 2000 na ukikosea basi linaondoka hilo. Swali letu ni hili. Ni swala gani mtu akiswali ni haramu na akiacha ni haramu?
Swala ambayo mtu akiswali ni ya haramu na akiliacha haramu ni swala la Idi.
Naam. Haramu. Swala ya Idi. La, majibu sio. Ndugu Muislamu, kama unavyoelekea kutuona, tuandikie majibu yako kwenye comment hapo, na bila kusahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza na kushare kwa wengine ili tueneze elimu kwa wale ambao hawana elimu. Bila kupoteza muda, sasa tutoe majibu basi. Naona wengi wana kiu ya kupata majibu. Je, mtanipa na mimi nini nikitoa majibu? Majibu ni haya, ni kwamba swala ambayo mtu akiswali ni haramu na akiacha ni haramu ni swala ya mlevi. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, msisogelee kuswali hali ya kuwa mmelewa. Ni haramu mtu kuswali hali ya kuwa amelewa, na vile vile so halali kwake kuacha swala. Pombe kiisha lazima afanye nini? Aswali. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu Muislamu, huu ni mtaa wa Malawi, Dzaleka Camp, Kawale, Kawale tu. Karibuni katika kuelimika na jamii, lakini tunakukumbusha ndugu Muislamu, usisahau kusubscribe na kushare. Ni mimi mtangazaji wako Sufiani, na hii ni Muhajirina TV. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.